Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema kwenye madhabahu haya ya Shining Star kujifunza kitu ambacho kitatusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukifanya ishara hizi utampendeza sana Roho Mtakatifu, utampendeza sana Mungu, utampendeza sana Bwana wangu Yesu Kristo. Lakini pia utawaharibu wachawi, waganga, washirikina na wote wanaofuatilia maisha yako kirahisi mno, kirahisi sana. Hebu angalia kwenye kitabu hichi cha Marko sura ya 5 mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi kwamba aliposikia habari ya Yesu, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 akatamka tu moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo la Yesu hakika nitapona na msiba huu utaniacha. Kwa hiyo akachukua hatua, akaenda akagusa pindo la Yesu, hapo hapo msiba wake ukakata. Yesu ndo akasema, ni nani amenigusa? Maana nimesikia nguvu imenitoka. Yule mama akasema ni mimi. Yesu akamwambia, ondoka, imani yako imekuponya. Sasa hebu angalia prosesi hiyo. Alitamka kwanza moyoni mwake. Kabla ya kutamka alisikia kwanza habari. Ndio maana imani inakuja kwa kusikia. Lakini kusikia tu hakutoshi, bali uchukue hatua. Ukishachukua hatua, umguse Yesu ili upate uponyaji. Na baada ya kupata ule uponyaji, umshukuru na kujiweka wazi mbele yake na kumtukuza ili akutamkie neno la ushindi zaidi. Sasa hizi ishara nataka nikufundishe ni kiroho na kibiblia na kimaisha ya kiushindi duniani, ambazo ukizitumia, mimi nakupa uhakika kuna mambo ya giza utaweza kuyashinda kirahisi. Cha kwanza, unapoamka asubuhi, anza kufungua ishara ya msalaba kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, leo siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, siku fulani, kama ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, nafungua mashariki, nafungua magharibi, kaskazini, kusini, nafungua anga langu na ardhi yangu, nafungua maisha yangu na ya familia yangu na ya uzao wangu katika jina la Yesu, na iwe nuru. Nafunga kila giza mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, angani na ardhini. Nafunga wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya na kila chochote cha giza kuanzia leo mpaka milele. Hiyo ni ishara ya kwanza. Kwa nini unasema hiyo ishara inasimamia maandiko gani? Kusoma kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo unaponena inakuwa kwa sababu ni nguvu ya ulimi wako. Nakumbuka mwanadamu yeyote hapa duniani ana nguvu. Tungekuwa tunajua wachawi wasinge kutuzuru. Kwa nini? Wachawi wao wanaturoga kwa maneno na kutamka. Sasa wewe mtu wa Mungu unashindwa nini kutamka mpaka watu wa giza waanze kutesa maisha yako? Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia hivi kwamba amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Kwa hiyo unapochelewa kutamka na kufanya ishara, unajichelewesha. Kumbuka Misri chini ya utawala wa Farao, Farao asingewaachia Waisraeli kama asingepigwa kwa ishara 10 za Roho Mtakatifu. Musa alifanya ishara 10 kwa uwezo wa Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu, na Farao akawaachia Waisraeli tena kwa upendeleo mkubwa, na walipofatiwa ishara kwenye bahari ya Shamu ikafanyika tena, watu wa Farao, magari yao, farasi zao na watu wao na jeshi lao, vyote vikaenda na maji. Kwa hiyo lazima tufike hatua tujue tunapofanya ishara tunatangaza utukufu wa Mungu. Hebu angalia yule baba ambaye alikuwa ni kipofu. Yesu alichukua ishara ya udongo, matope, akampaka usoni, akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Akatoka anaona. Lakini Naamani ambaye alikuwa ana ukoma, Elisha akafanya ishara, akamwambia nenda uchovye mguu wako kwenye mto Jordan mara 7 utatoka umetakasika. Alivyofanya hivyo, Ngozi yake ilirudi kama ya mtoto mchanga. Kwa hiyo kuna vitu leo havileti matokeo kwenye maisha yetu kwa sababu tunaenda kwa imani isiyo na matendo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26 anakuambia imani pasipo na matendo, hiyo imani imekufa. Sasa kuomba tu haitoshi, unachukua hatua gani? Unaomba Mungu akutajirishe lakini hautaki kujituma. Unaomba Mungu akufungue lakini hautaki kuchukua hata process fulani hata ya kuamsha maji na kuipokea nguvu ya Mungu na kuyanywa kwa imani na ukapona. Lakini ishara ya pili ambayo nakushauri ifanye, chukua maji yako au mafuta yako na yanenee baraka kwa jina la Yesu na yajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka Mungu ni roho, hicho kitu lazima ukijue. Kwa hiyo Mungu atadhihirika kupitia vitu kwa sababu ni roho. Ili aweze kuingia kwenye miili yetu na kuweza kubadilisha maisha yetu, lazima tu anaweza kupitia kitu chochote. Ndo maana tunamwona Musa akiwa na fimbo, lakini fimbo ile alikuwa ni Yesu mwenyewe. Tunaona ametengeneza nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba alikuwa anainuliwa Yesu mwenyewe. Tunaona ule mwamba uliotoa maji, mwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunapojua kutumia vitu ishara, tunaanza kufanya miujiza, maajabu na giza. Sasa baada ya hapa nitakuombea, au chochote utakachokuwa nacho nitakiombea. Wewe kitumie kwa imani, kwa jina la Yesu. Nakupa uhakika kuna mambo yataanza kubadilika, kuna mambo yataharibika ya giza, lakini mambo ya Mungu yatafunguka. Ulikuwa tasa, utapata mtoto kirahisi. Ulikuwa na kansa, itapukutika kirahisi. Ulikuwa na ukimwi, itapukutika kirahisi sana. Ulikuwa na madeni, madeni yataisha kirahisi. Ulikuwa umekataliwa, watu wataanza kupanga foleni kukufata. Ulikuwa ni mtu ambaye huna mwelekeo kabisa, umechoka, umekata tamaa, utashangaa mambo yanabadilika. Kumbuka hapa duniani lazima tuende kwa ishara na kwa jina la Bwana wa majeshi. Baada ya kuombea hayo maji, utaweza kubariki mafuta hayo, yataweza kufanikisha njia zako. Kwa nini? Hebu angalia. Soma kitabu cha Marko sura ya 6 mstari ule wa 11 mpaka 13. Tunaona Yesu mwenyewe amewatuma wanafunzi wake kwenda kuwaombea watu na kuwafungua na kuhubiri habari ya toba, akawapa mafuta. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini ukisoma Yakobo 5 pale anakuonesha kwamba mtu wenu akija hawezi, awaite wazee wa kanisa. Kupitia kuomba kwa imani wampake yule mgonjwa mafuta, naye mgonjwa atapona. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kile mstari sura ya 33 mstari wa 24 25, anakuambia hivi kwamba na Ashera akamnena, na Ashera abarikiwe kwa uzao, na akubariki katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta, ili makoma yake yawe ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake ndivyo na nguvu zake zitakavyoongezeka. Lakini ukiachana na hilo, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 10:27 anakuambia tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo ni ishara ya pili ya maji au mafuta. Lakini unaweza utumie chumvi. Kwa nini chumvi? Ukifuatilia Elisha, watu wa majini wakamwendea Elisha wakamwambia, mahali hapa ni pazuri kama Bwana wetu uonavyo, lakini mahali hapa na maji yetu yanazaa mapooza, maji yetu yanaharibu mimba. Unajua, Elisha akamwambia, niletee chombo kipya na niletee chumvi. Akachukua chombo kipya akaweka chumvi, akaenda akaimwaga kwenye kile chanzo cha maji na kutamka kwamba kuanzia leo maji haya yasizae mapooza tena wala kuharibu mimba, yametakasika na itakuwa nuru. Alivyofanya hivyo, maji yale yakatakasika, na tangu hapo mimba hazikuharibika, tangu hapo maji hayakuzaa mapooza. Kwa kuna vitu kwenye maisha hauvifanyi, lakini unapoteza nguvu ya Mungu mwenyewe. Unahisi kuomba tu inatosha. Amekwambia imani pasipo na matendo hiyo imekufa. Unapochukua kitendo hicho, ni kitendo cha imani, kwa sababu kile kifaa haukiabudu, maji hauyaabudu, unayemwabudu ni Yesu na unayemtegemea ni Yesu kupitia yale maji. Kumbuka Musa anaamsha fimbo. Ile fimbo haikuwa Mungu, ila nguvu iliyo kwenye Daudi anatoa jiwe, anarusha. Lile jiwe hakuliona jiwe kwamba lingeweza kumuua, ila aliona nguvu iliyo kwenye lile jiwe litamwangusha Goliath. Kwa hiyo tukianza kutumia vitu tunaanza kubadili. Kwa hiyo unaweza utumie ishara ya jiwe. Hebu angalia, kama jiwe liliweza kumuua Goliath, kajiwe kadogo, kwa nini usichukue jiwe ukasema, Yesu, kwa jina lako, kama Daudi alivyoweza kutumia jiwe hili kumwangusha Goliath, na mimi leo jiwe hili nalisimika kwenye mlango wangu, kila giza, kila chochote na malango yoyote ya giza kuanzia leo yataanguka na nitastawi na Mungu atainuliwa kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuna vitu leo hujafanya, lakini ukianza kuvifanya kuna mambo yataanza kubadilika. Unaweza uchukue chumvi yako, kuna mambo hayaeleweki. Unashangaa watoto wako wanaharibiwa, unashangaa maisha yako yanaharibiwa, unashangaa kila kitu unachokifanya kinazaa mapooza. Kwa nini usichukue chumvi ukatafuta kichombo kipya ukanunua hata kachombo ka shilingi 500, ukatafuta chumvi yoyote hata ya mawe au ya kawaida, ukaweka kwenye chombo, alafu baada ya kuweka kwenye chombo ukasema kuanzia kama neno linavyosema, Elisha alivyosema 1 2 3, na mimi leo chumvi hii nikimwaga kwenye mlango wangu, au nikimwaga kwenye choo yangu, au nikimwaga kwenye sebule langu, au nikimwaga kwenye biashara yangu, kila mapooza yanaondoka, kila uharibifu unaondoka, na nitaanza kustawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuna vitu usipovijua watu wa giza watakuumiza. Watu wa giza anaweza achukue yai bovu. Mtu wa giza anaweza achukue yai lililooza, au anaweza achukue udongo wa makaburini au maji ya maiti, ayanenee maneno kwamba haya maji kama yalivyo ya maiti na huyu jinsi alivyokufa, na mtu huyu nikimpelekea au nikimwagia kwenye chakula chake kichawi, au nikimwaga mlangoni kwake, kila watakapotoka na atakapopita hapa aonekane kama mtu aliyekufa au kama maiti. Watu wasimjue, watu wasimpende, fursa zisimpate, chochote kizuri kisimpate, awaze kufa kufa na muda wote hata ajiue. Sasa hayo yote watu wa Mungu hatujui. Kuna watu wa giza, kuna vitu vya sirini vinaendelea, lakini kumbe ni mahesabu ambayo unatakiwa uyajue ili Mungu akusaidie. Kumbuka neno lipo. Maana Mungu amesema ni yeye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga. Anachohitaji ni kuchukua hatua, kuliamini neno na kufanya kitendo ili giza lianguke. Hayo nimekutolea mfano tu mzuri, mdogo tu, lakini kuna mambo mengi. Unaweza uchukue Biblia kila siku asubuhi, unaiinamia, unaisujudia, unaibusu mara tatu. Unasema kama jinsi Bwana Roho Roho kama jinsi alivyo Baba, Mwana na Roho. Na mimi huyu huyu Mungu mmoja ambaye anapatikana kwenye hii Biblia, ninapomsujudia hivi, maneno yote yasiondoke kinywani mwangu, yakae kirahisi na nuru iangaze kwenye maisha yangu. Au unaiamsha Biblia mara 3 au mara 7 au mara 9 au mara 12, namba za ushindi, namba za Mungu. Au unachukua Biblia yako unaiweka tumboni kwako, unatamka, unasema kama hii Biblia nilivyoiweka kwenye tumbo langu, na kama huyu mama alivyofanya hivi, au kama Sara alivyokuwa apate mtoto, na mimi nikiweka hivi kwa imani naamini napata mtoto, mwakani majira kama haya nitakuwa na mtoto. Nakupa uhakika hayo yote yanakufundisha mbinu, uwezo na nguvu ya kubadilisha neno kuwa nguvu. Maana maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu haupo kwenye neno, bali upo kwenye nguvu. Na nguvu unaipataje? Kubadili neno kuingia kwenye kitendo. Kile kitendo ndo nguvu ya Mungu inayoshuka na kuleta matokeo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Kama una kitu chochote naweza nikitamkie, alafu utaona mambo yatabadilika. Nataka nikupe siku moja au dakika kadhaa, utaona matokeo. Dakika kadhaa au hata kabla ya kumaliza utaanza kuona, wengine ndani ya siku 3, wengine ndani ya wiki moja. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, mambo ya hapa duniani lazima uende kwa uhakika. Nenda kwa jina la Yesu na fanya ishara, miujiza, maajabu na mambo yatabadilika. Kumbuka Mungu hayo mamlaka amekupa na unayo nguvu ya kubadili chochote hapa duniani kupitia kinywa chako. Usiogope wala usiruhusu adui kukushinda Na wakati wewe una kinywa na unaweza kubariki uzao wako na watoto wako na kubariki maisha yako na kufika mbali na kuwa nyota na kulibariki jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikwambie, amsha hayo maji, mafuta au chochote nitakiombea, alafu wewe utatumia kwa jina la Bwana. Unaweza upake kwenye utosi wako urejeshe ufahamu na hekima yako, upake kwenye kipaji chako cha uso urejeshe kibali kila unakopita, watu wakunyenyekee kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza upake kwenye ulimi wako na kusema kila nitakachokitamka, kama ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma au popote, kitakuwa na kibali na Mungu ataonekana. Unaweza upake kwenye shingo lako uharibu kila mizigo ya wachawi, waganga, washirikina ili ianguke. Unaweza upake kwenye kitovu chako ujidisconnect na madhabahu ya ukoo na ujiconnect na madhabahu ya Bwana wetu Yesu Kristo na ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa Yuda. Lakini pia unaweza upake kwenye nyayo zako ili kila mchawi, mganga, mshirikina anayechukua nyayo zako ajute kwa nini aliiba nyayo zako, au ajute kwa nini anafuatilia maisha yako na kutaka kukuangusha. Kumbuka hapa duniani usipoibua vita dhidi ya watu wa giza, watu wa giza watatesa maisha yako na kukufanya mtu asiyefaa hapa duniani. Amsha kwa imani. Baba, neno lako naliamini na tunakushukuru kwa sababu yote makubwa na matendo yako makubwa tumeyapata, tumeyashuhudia na yameonekana. Ishara, miujiza, maajabu, mapigo kwa Farao na watu wa giza tumeyaona, na matendo yako makubwa yakasifika dunia nzima. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu ambaye unaweza kubadili chochote, giza kuwa nuru, na kuomba kwa mkono wako wenye nguvu, kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu yako na malaika wako, maji haya na mafuta haya mtu huyu aliyoyainua yasiwe tena maji na mafuta, bali vigeuke nguvu yako, vibebe Roho wako Mtakatifu, vibebe malaika wako na jeshi lako, wakatende miujiza, ishara na maajabu. Ikageuke damu ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi, damu ya ushindi, damu ya baraka na mafanikio. Mtu huyu atakapotumia, Mungu kaonekane, ishara, miujiza, maajabu vikatendeke, uponyaji, ufungulivu na ushindi vikatokee, giza likaanguke. Naona giza limeshaanguka, naona nuru imeshaangaza, naona utukufu wa Yesu ukionekana, naona mtu huyu akibadilika na kuanza kukupenda Yesu. Maji nisikilize, mafuta nisikilize, tena si mafuta ya kawaida wala maji ya kawaida, bali mmebeba baraka na mkono wa Bwana kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu, kuponya, kufungua na kuharibu vitu vyote vya giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tumia kama nilivyokuelekeza, tumia umwagie mwagie na kila mahali. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akutetee na ataingilia kati, jeshi la malaika litaingilia kati. Nataka nikuambie, Roho Mtakatifu ataingilia kati, damu ya Yesu itaingilia kati, msalaba wa Yesu utaingilia kati, na hakuna chochote duniani kitakachokushinda katika jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. I love you. Thank you for watching.